Yeah, it's that Z, super, no, Shima flow. Yeah. It's that Z.
Wema Sepetu Sepetunga aliwahi kutoa taarifa kwamba yuko location na shoot movies inaitwa Superstar na nyingine inaitwa Unexpected, na hazikuwa kuingia sokoni kabisa hizi movie mpaka leo. Hatujui kwa nini hazikuingia sokoni movie ya Superstar na hiyo nyingine ambayo alisema inaitwa Unexpected na vitu kama hivyo, au vipi? Na hivi karibuni wakati ana tease kuwa kuna movie zinakuja, watu wakahisi kwamba atachia movie zaidi ya moja. 255 imemnyamata Wema Sepetu Sepetunga, keki ya taifa, ametuchana ni kwa nini movie hizo amezichimbia.
Well, no. Superstar ilikuwa filamu yangu ya kwanza kugharimu pesa nyingi, lakini Superstar nilivyoishoot, yule aliyonishutia alinidhulumu, akaichukua master and then sasa hivi anadai nimpe milioni 20 ili aweze kunipa, na wakati hela ya kushoot na kila kitu nilishamlipa. Kwa hiyo alinifanyia tu figisu figisu hapa kati, tulipelekana mpaka polisi, tukashikana mashati, akakimbia. Sasa hivi anafanya kunikimbia tu, akiona akinisikia niko sehemu hataki kukaa. Sasa mwisho wa siku yani, ndo hivyo yani mi yani nimeona kama vile labda si riski. Chidi Classic, naomba nirudishie movie zangu tena na kazi zangu mbili, Superstar na Expect the Unexpected ambaye nimefanya na Gabo pamoja na Welu, na kazi zangu mbili. Tulifahamiana kipindi kile na ofisi yangu pale ile ya Endless Fame na nini, alikuwa ndo cameraman wangu, alikuwa yuko kwenye timu yangu pamoja na kina Bestizo na kina Peti. Sema tu ujanja ujanja mwingi, nadhani alinizidi akili, then ndo akaona ni komesha, kwa sababu kuna kipindi nilimfukuza kazi. Nilivyomfukuza kazi akaona kwamba bora achukue external yenye kazi zangu zote, na ndio maana akaichukua Superstar, akaichukua na Expect the Unexpected mpaka sasa hivi. Nikajitahidi kupeleka polisi, alilala polisi kama siku mbili tatu, akaja akatoka kwa dhamana, akaleta external ambayo haina kazi ndani. Kwa hiyo from there akawa tu ni anakimbia kimbia, sijawahi kumuona tena. Hata juzi tulivyokuwa tunaishuti Heaven Sent, tulikuwa tunataka kutumia drone, zile helicopters, helicam camera. Yeye ndo aliyekuwa anaweza kuirusha helicopter ile helicam, lakini ameshindwa kuja baada ya kusikia kwamba mimi nipo. Sijui hata anakaa wapi, na watu wananiambia bwana Chidi tunamkuta na tunamuona na kazi anazo, lakini analeta tu mambo mambo ya ajabu. Anyways, ndo hivyo, ndo maana nasema labda ilikuwa so risky.
Okay, asa Sepetunga, vipi kuhusu ile movie yako na mwigizaji star kutoka West Africa, namzungumzia Van Vicker. Hivi na yenyewe itatoka lini au ndo jini mkata kamba ameshaingilia kati mchongo mzima?
Well, movie na Van Vicker kwa nini haijatoka mpaka sasa hivi? Van alikuwa, mimi nilishamaliza part yangu, nimeenda nimeshoot movie, I mean, kila kitu kuhusu editing na production ilikuwa ni yeye, na yeye alikuwa yuko in and out of the country, in and out. Van Vicker mwenyewe, yeye mwenyewe anavyokuambia, ana movie nyingine ambazo ameshoot tokea mwaka 2003, 2010, hajazitoa bado. Kwa hiyo anakuwa na vitu vingi because he has a lot of things to do. Alafu hapa katikati editors aliyokuwa ana edit ile movie alisafiri akawa ameenda, then hakurudi, kwa hiyo ikabidi a change tena editor. Mara ya mwisho nimeongea naye akaniambia kwamba inabidi tusubirie kama mwezi mmoja kwa ajili ya color grading, lakini I think within this year lazima tutakuwa tumeshaitoa, kwa sababu mimi mwenyewe nimeshachoka kusubiri.
Mwendo kasi.
Yeah, it's that Z, super, no, Shima flow.